Gani mpenzi mtazamaji wa Clickmediatz Sports, mimi naitwa Agaton Eric Morris. Tunaendelea kama kawaida yetu, tunajadili yale mambo mbalimbali yaliyoweza kutokea katika michezo ambayo yalikuwa yanastajabisha kama sio kufurahisha. Leo tunazungumzia mnyama Brayn. Huyu ni mbwa ambaye inasadikika kwamba ni mnyama pekee duniani ambaye aliweza kuisaidia timu isishuke daraja. Ilikuwaje kwaje? Kaa nami katika Clickmediatz Sports. Ni mwaka 1987, Torquay United ya nchini England ilikuwa inacheza mechi yake ya mwisho kabisa ya msimu dhidi ya Crewe ya Alexandria. Katika dakika za mwisho, dakika 90, mbwa ambaye anaitwa Brayn, yeye alikuwa ni police dog, alikuwa anazunguka zunguka na Alexandria Crewe walikuwa wanaongoza mabao 2-1 dhidi ya Torquay United, na Torquay United ilikuwa watafute sare ama ushindi waweze kubaki ligi kuu, lakini kufungwa kwa aina yoyote ile walikuwa wanashuka daraja. Kwa hiyo ilipofika dakika 90, huyu mbwa alikuwa anapita katika goli la Torquay, akaingia uwanjani kwa bahati mbaya, akaenda kamng'ata mchezaji wa Torquay United katika paja lake, na zikaongezwa dakika 4, ile anamng'ata tu zikaongezwa dakika 4. Kwa hiyo zile dakika 4 zote ambazo zilibidi zichezeke mpira umalizike, zikawa zinatumika katika kumtibia bwana Mark Nicholas ambaye aling'atwa na mbwa. Kwa hiyo baada ya kutibiwa bwana Nicholas, mbwa akatolewa, mpira ukaendelea. Huwezi kuamini, Paul Dobson akaifungia Torquay United goli la kusawazisha katika dakika 98, ambapo zile 4 zilishaisha, 4 zingine za referee katika dakika 98 akaweza kuisawazishia Torquay United, na Torquay United ikabaki ligi kuu ya English, ilikuwa kipindi kilikuwa inaitwa English League. Kwa hiyo baada ya kitendo kile Torquay akabaki ligi kuu kama nilivyosema, na baada ya kifo chake yule mbwa Brayn, Torquay United ilimradi kukumbuka lile tukio la siku hiyo ambapo waliweza kubaki ligi kuu, wakatengeneza picha kubwa kabisa ya yule mbwa na kuweza kuibandika katika vyumba vyao vya kubadilishia nguo vya uwanja wao, ili mradi kila mechi wanapocheza waweze kukumbuka tukio lile. Ni tukio moja la kustajabisha sana, lakini pia la kufurahisha sana ambalo liliweza kutokea katika michezo kipindi hicho. Mimi ni Agaton. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kijacho. Huwezi jua kipindi kijacho tutakuja na kitu gani ambacho kilistajabisha lakini pia kilifurahisha katika masuala mazima ya michezo. Inafuatia kama kawaida yetu ni clip ambayo inaonyesha ile tukio ambalo lilitokea mwaka 1987 kuhusu mbwa huyo na klabu ya Torquay United. Asante sana mpaka wakati mwingine.
It was at this point that police dog Brayn re-entered the scene. Excited by more crowd trouble, the dog bit deep into the thigh of Jim McNichol, bringing the match to a halt. Well, 4 minutes later, play resumed. In this extra time, Crewe's Terry Milligan made this suicidal dribble into his own area, resulting in Paul Dobson's equaliser. Torquay was safe, and United's biggest crowd of the season went into raptures. Well, today the two heroes of the hour were reunited when Jim McNichol went along to Torquay Police Station to make up with Brayn.
Well, it was just an unfortunate accident.